Na tofauti na wao. Tuendelee na maandiko.
Na mkiwakopesha watu
Na mkiwakopesha watu
huku mkitumaini kupata kitu kwao,
na huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani?
mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi, ili warudishiwe vile vile.
Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Yaani wewe ukimkopesha mtu, usikopeshe kwa kutumainia kulipwa. Hapo panataka ufahamu maana yake nini. Unapomkopesha mtu, akili yako, mawazo yako, ondoa kile ulichokikopesha. Haina maana kwamba asikulipe, atakulipa. Anaweza kukulipa kwa wakati ulio tofauti na wewe matarajio yako, lakini akili yako muda wote usije ukasema nimemkopesha fulani, alafu ukimuona hivi unamchukia kwa sababu umemkopesha bado hajakulipa. Kwa sababu anafanya makusudi yule, nimemkopesha, alikuwa na shida kweli kweli. Yesu anasema wenye dhambi wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe wakatumaini kulipwa, kurudishiwa walichokikopa. Sasa wewe unaweza usirudishiwe. Unapokosa, yule mtu anapokosa kukurudishia alichokukopa, iwe kwa makusudi, iwe kwa kukosa kwake, roho yako haitaumia na wala hautatenda dhambi. Maana utakapomnung'unikia mtu yule utakuwa umetenda dhambi, itakusababishia uongee maneno machafu kwa ajili yake, kwa sababu akili yako, mawazo yako, bajeti yako umeiweka kwenye kile ulichokikopesha. Sasa Yesu anaposema mnapokopesha msitumainie kulipwa, haina maana hautalipwa, lakini mawazo yako ukiweka kulipwa, yule mtu kakosa cha kukulipa, tayari atakuwa adui yako, tayari mtagombana, wewe sahau. Kisha kopesha sahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale unapokopesha, unakopesha ukijua kabisa huyu namsaidia, akija kunilipa utapokea, hawala hujakosea. Asipokulipa hautaumia, kwa sababu Yesu anasema ukikopesha usitumaini kulipwa. Tuendelee na maandiko yanayofuata.
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi,
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu,
nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
na kwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Mungu ni mwema kwa watu wote. Hilo jambazi likiiba,